Now, lack of good infrastructure and enough TSC teachers in Wundanyi constituency has resulted to low grades and poor results by students for a long time. According to teachers and parents, the delay by government to gazette Wundanyi as hardship area and facilitate teachers has been the main reason, together with lack of good infrastructure, as Hezron Kimari reports from Wundanyi.
Well, education stakeholders in Taita Taveta County and especially in Wundanyi sub-county are lamenting against poor grades and low performance in most of the schools in this area due to lack of enough infrastructure and lack of enough teachers due to the area being a hardship zone, and now be having time to hear their sentiments.
Taita sub-county is not a hard, I mean, is not gazetted as a hardship area. Ni vile bunge tu saizi inaanza kutusaidia kwa mambo ya hayo ya mambo ya hardship. Sasa ilikuwa staffing was an issue because walimu wanapenda kwenda kule hardship areas ambako wanalipwa. Huku kwetu ambako ni Taita ambako hakuna hardship ambayo iko declared, walimu wengi wanapoletwa huku wanakataa.
Watoto wengi Taita Taveta wanapata marks za D na E. Mfano tu shule moja natokea nyumbani hapo kijijini, watoto walimaliza 82. Mmoja wa kwanza alipata C plain, hakuna C minus, au wengine wote wakapata D and E. Sisi kama foundation na mashirika mengine tunazunguka tukifanya program hii inayoitwa C and above.
CBC nimeona pia kuna vitu kidogo zenye wameongeza. There is creative arts and technology in science and everything. So kwa hizi kuna some parts utapata when they're given homework, kuna mahali imeandikwa like with the help of your guardian ama your parent. Like that's where the parents and the guardians come in, like they support them. So I'd urge pia like the government not only to put it in books pia, like wafanye, is it CSRs ama medias, like kila mahali tu for the nani, for parents ndo wajue, because kuna wengine wanaishi mashinani, they don't get access to such things.
Huu mtaala mpya unahitaji vifaa vingi vya kidijitali viwe katika shule ili huu mtaala uweze kufanyika katika hali inayofaa, lakini unapata vifaa hivyo havipatikani.
And those are education stakeholders from Wundanyi now challenging the leaders and also the national government through the parliament to see how the education standards in this area are improved. Reporting for KTN from Wundanyi, I'm Hezron Kimari.